Habari za jioni mpenzi mtazamaji, karibuni katika kipindi cha PAMBANUA, kipindi kinacholenga kukupatia elimu ya kuhamasisha umma au kuhamasisha umma kuhusu mustakabali katika nyanja ya haki, wajibu na sheria. Kipindi hichi kwa kawaida huendeshwa na David Ramadhani ambaye ana kazi zingine za kitaifa zaidi. Mimi jina langu ni Kibwana Dachi, nitakuwa na wewe kwa muda wa wote ambapo tutakuwa na mwanasheria kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ambaye ni Bwana William Mtwazi. Tumuite hivyo hivyo mwanasheria kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Karibu sana Bwana Mtwazi, kwa sababu leo ni siku special kwa wewe, kwangu mimi pia.
Asante sana.
Tuanze moja kwa moja kwamba tuzungumzie kura ya maoni kwa ajili ya hii katiba inayopendekezwa.
Naam.
Sasa labda tu niambie kwamba ni tuanze na vigezo. Ni kigezo gani vya kura ya maoni ambavyo vinafaa ili tuweze kupata hiyo katiba au kura ya maoni iliyo bora?
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji. Ni kweli kwamba katika mchakato wote ule ambao unahusisha swala la kutafuta katiba mpya, lazima hitimisho lake tuwe na kitu kinachoitwa kura ya maoni. Kura ya maoni ni kura ambayo wananchi wenyewe kwa ridhaa yao wanaenda kupiga ili kuamua kwamba wapate katiba au hawahitaji katiba. Kumbe tunaweza tukaona kwamba hapa Tanzania michakato yote ambayo ilikuwa ni ya kipindi cha nyuma tunaweza tukasema kwamba imeshaisha, lakini mchakato ambao tumebaki nao mkubwa ni mchakato huu tulionao mbele yetu ambao ni kura ya maoni. Hii kura ya maoni sasa, kwa Kiswahili kingine tunaweza kusema ni kura ya maamuzi. Mtu anakuwa na utashi wake kuamua kwa hiari yake kwamba anaenda kuchagua au anaenda kukataa, kuchagua ndio au kuchagua hapana. Kwa hiyo matokeo yake sasa ni kupata katiba ambayo mlikuwa mnaikusudia ama kuikosa. Sasa sheria iko wazi kwamba watu wataratibiwa na uratibu wenyewe uko chini ya Tume ya Uchaguzi ya Taifa, ambayo sasa kwa mujibu wa sheria kama tutakavyokuja kuona ndiyo taasisi au ndicho chombo kilichopewa majukumu rasmi ya kwenda kuratibu zoezi hilo.
Sasa
Lakini kama ulivyosema, labda nimalizie kwamba kura ya maoni ni kitu gani? Nimesema hapo mwanzo, tunaweza tukasema pia huwa zipo za aina mbili, kuna ya hiari lakini pia kuna kulazimishwa. Sasa kwa kuwa mchakato wetu wa katiba hapa Tanzania ni mchakato ambao umetokana na hiari zetu sisi wa Tanzania, kwa hiyo kura ambayo tunaenda kuipiga sasa ni kura ya hiari, kwamba mtu anaamua kwa utashi wake kwenda kuchagua pasipo kushurutishwa au pasipo kuyumbishwa na msimamo wa mtu mwingine au taasisi yoyote ile.
Tunafahamu sote kwamba kura hii ya maoni inatakiwa kupigwa tarehe 30 mwezi wa 4.
Naam.
Lakini hapa katikati tumeshuhudia kuna changamoto nyingi sana, ikiwemo ni pamoja na ukosefu au upungufu wa mashine maalum ambazo zinatakiwa kutumika kwa ajili ya kuandikisha watu kwenye daftari la wapiga kura, daftari la kudumu la wapiga kura ambayo ni BVR.
Naam.
Sasa baadaye tena tumeshuhudia matamko mbalimbali kwamba endapo mashine hizi hazitafanikiwa basi tutarudia vitambulisho vya zamani vya kupiga kura. Sasa yote hayo kila mtu anazungumza kwenda kupiga kura. Hapa katikati kulitakiwa kutolewa elimu.
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji. Ni kweli kwamba kuna matamko mbalimbali, whether yatoke serikalini au yatoke kwa watu binafsi, lakini msimamo kwa mujibu wa sheria ni kwamba Tume ya Uchaguzi ni chombo ambacho kinatakiwa kiwe huru, na hii sasa imewekwa wazi kabisa. Ukisoma kifungu cha 6 cha sheria ya kura ya maoni imetamka wazi kwamba Tume ya Uchaguzi itakuwa huru kuratibu zoezi hilo, na ndio maana tunasema tume iachiwe huru. Sasa matamko ambayo tunayasikia haya yapo, na bahati nzuri watu wana uhuru wa kutoa maoni yao kwa jinsi wanavyojisikia wao, na hii ni kwa mujibu wa katiba. Sasa tunachokisema sisi ni kwamba watu wanatakiwa wapewe muda wa kutosha kwenda kutoa maoni, ya muda wa kutosha kwa ajili ya kupata uelewa, yani kwa maana ya elimu ya uraia. Sasa elimu hiyo kwa mujibu wa sheria hii ya kura ya maoni imeweka bayana kwamba ni siku 60. Na siku 60 hizo zinahesabiwa baada ya siku 21 baada ya katiba inayopendekezwa kuchapishwa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba siku 60 kuanzia sasa hivi, kwa mfano Tutazihesabu kutokea leo mpaka tarehe 30 mwezi wa 4 ambayo labda siku imetolewa. Je, siku 60 zinakuwa zinatimia au zinapungua? Ndio tunarudi hapo hapo kwenye kifungu cha 6 kwamba tume iwe huru, tume iamue kwa mujibu inavyoona yeye inaweza. Kwa hiyo mambo mengine kwamba vyombo vitakuja, vyombo vimechelewa, hayo ni maneno tunayoyasikia na bahati nzuri muda mwingine tunashuhudia, lakini bado tunaamini kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwamba zoezi hili itaenda kuliratibu. Na unapowachanganya wananchi kwamba kama zoezi la kupiga kura litashindikana, kwa maana kwamba uandikishwaji utakuwa ndivyo sivyo, tunatumia vitambulisho vya zamani, hiyo inaleta mkanganyiko kwenye jicho la kisheria. Kwa hiyo ndio maana bado tunasisitiza, tunaamini kwamba tume italiratibu zoezi hili na hatimaye vitambulisho vipya sasa ndio viweze kutumika.
Ni mkanganyiko upi wa kisheria? Labda ungetufafanulia.
Ya mkanganyiko uko mkubwa sana. Kwa mfano, unavyosema watu waandikishwe kwenye daftari la kudumu kwa mfumo huu mpya wa BVR, kwa maana kwamba ni mitambo ya kielektroniki inayoenda kuandikisha watu, na kwa maana wanaokushaandikisha kama walikuwa na vitambulisho vya zamani wanaamua kuvisitisha vile vya zamani, wanatumia hivi vipya.
BVR
Sasa kuna watu wengine wanaweza kasema hapana, mimi sikuwahi kuwa na kitambulisho au nilikuwa nacho lakini nimeshakipoteza, ila si swala tena la kuzungumziwa kwa sababu najua nitaenda kujiandikisha kwenye daftari jipya la wapiga kura kwa kutumia mfumo huu wa BVR. Kwa hiyo kitendo cha kuwasigina Watanzania kwa kuwaletea lugha ambazo ni zinakinzana, unakuwa unawaacha wasiwe na majibu kwamba tunatumia kipya au tunatumia cha zamani. Lakini kingine kikubwa ambacho tunaweza tukakisema katika zoezi hili zima hili kwamba BVR ni mitambo iliyokusudiwa kuletwa ya kutosha. Sasa kama ilikusudiwa kuletwa ya kutosha kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania wengi wajiandikishe, bado tunasema serikali ina jukumu la kutimiza matakwa yake hayo, kuhakikisha kwamba vifaa vinakuja na watu wanaandikishwa. Kwa hiyo si vema mtu au taasisi kuishambulia tume kwamba ikishindikana watu wajiandikishwa kwa muda wa kutosha au ikashindikana watu wakawa hawajaandikishwa wengi, basi tumie vitambulisho vya zamani. Ikumbuke hapo kwamba kuna watu wengine wameshaipoteza, lakini ikumbuke kwamba kuna watu wengine hawana nia navyo tena. Kwa hiyo kusudio lao hata kama walipoteza hawakuhangaika kwenda kuvitafuta, wanakusudia kupata vile vipya. Kwa hiyo ndio maana tunasema hivi, kwanza hata tukihesabu siku 60 ambazo kwa mujibu wa sheria mabadiliko ya katiba, kwa mujibu wa sheria ya kura ya maoni ni kwamba mwananchi anatakiwa apewe elimu ya uraia. Na hiyo sasa siku 60 unazipiga mahesabu yake na unabakiza mwezi mwingine mmoja kwa ajili hao watu watakaokuja, ili na wenyewe kuwepo na kipindi cha kampeni. Kwa hiyo kuna siku 60 kwa ajili ya elimu ya uraia, lakini katikati hapo ikishaisha hiyo kuna siku 30 kwa ajili ya kupiga kura ya kampeni, yani kwa ajili ya kampeni. Sasa unaweza ukaona ukivifuruliza au ukivikimbiza kimbiza hivi havitakuwa na tija nzuri sana.
havitakuwa na natija nzuri.
Yeah.
Sasa kuna changamoto pia zaidi, napenda kutumia neno hili kwa ndugu zetu walemavu wa aina zote. Labda tunachoweza kuuliza ni kwamba kuna changamoto zipi kwa watu wenye ambazo unazifahamu wewe kwa kisheria kwenye swala zima la kupigaji wa kura za maoni?
Ndugu mtangazaji, nikushukuru na nianze labda nirudi nyuma kidogo. Kuna swali ulikuwa umeniuliza kwamba changamoto au vigezo vizuri vya kura ya maoni ni vipi. Labda nifafanue hapo ili ndio tuje sasa tujue kwamba wenzetu au watu wenye ulemavu wanakuwa na changamoto gani katika zoezi zima ila la kuandikishwa na hatimaye kwenda kupiga kura ya maoni. Sasa kwa ujumla, ili zoezi zima la kura ya maoni liwe zuri, tunategemea kisheria kwamba kuwepo na vigezo ambavyo tunaweza tukavipima kwamba kuwepo kwa vigezo hivi vinatufanya tuamini kwamba kura hii au zoezi hili lilikuwa ni safi au lilikuwa ni bora. Kwa mfano, tunategemea tume ya uchaguzi iwe huru kabisa, ijitegemee. Na ndio maana nikaanza na kifungu cha 6 kwamba tume iwe huru kwa mujibu wa sheria, iendeshe taratibu zake na kazi zake kwa misingi iliyojiwekea yenyewe. Na inasema kwamba ukisoma hiyo sheria ya kura maoni kifungu cha 6 kinasema kwamba tume itakuwa huru, haitoingiliwa na mtu au taasisi yoyote ile. Kwa hiyo tunaamini kwamba kama tume itakuwa huru na watu watakuwa tayari kujitokeza, kwa sababu wanajua wanalindwa na sheria kwenda kushiriki katika zoezi zima la kujiandikisha na hatimaye kupiga kura. Lakini pili, tunaamini ili hii zoezi sasa liwe zuri, tunaamini kwamba kuwepo na muda wa kutosha watu kwenda kutoa, yani watu ambao wana uwezo, taasisi au watu binafsi au mashirika yote yale kutoa elimu ya uraia. Kwa maana hiyo kwamba kuwepo na muda wa kutosha watu kufafanuliwa katiba inayopendekezwa ina mazuri yapi au ina mapungufu yapi. Lakini pili, watu walinganishe na rasimu ya pili ya katiba ambayo sasa watu wengi wanaikumbuka kwa sababu maoni yao ndio yalikuwa yametokana na rasimu ya pili ya katiba ilikuwa imetokana na maoni ya wananchi. Sasa kipindi hicho cha Miezi miwili, kwa maana siku 60, watu wapewe muda huo kwa uhuru kabisa, watu wajieleze, watu waulize maswali, watu waeleweshe, ili hatimaye sasa waweze kuchagua kitu ambacho wanakuwa wanaweka nacho. Kigezo kingine ambacho labda kwa haraka haraka siwezi nikavitaja vyote, tunategemea kwamba swali ambalo linaenda kuulizwa, kwa sababu ili sasa watu wajue kuchagua au wakatae kuchagua, lazima wawe wanajua swali. Na ni mategemeo yetu makubwa kwamba swali hilo litakiwa liwe limeulizwa, na kwa mujibu wa sheria iko wazi kwamba mchakato ni kwamba rais anapokea kwanza katiba inayopendekezwa. Akishapokea inachapishwa kwenye gazeti la serikali. Ikishachapishwa kwenye gazeti la serikali, hatua nyingine zinafuatia. Moja, tume kutangaza wapi, lini na muda gani kura maoni inaenda kutekelezwa. Lakini pili, lini swali linalotegemewa kuulizwa liwe limepublishiwa, liwe limechapishwa kwenye vyombo vya habari, hasa hasa vyombo vya serikali. Kwa hiyo tunaamini kwamba swali lenyewe liwe ni zuri. Si zuri kwamba limepambwa, no, liwe ni zuri kwa maana kwamba ni lepesi, linafahamika na watu wako tayari kulielewa kwa muda mfupi. Kusiwepo na swali ambalo linawachanganya, ni swali gumu halieleweki. Hayo nafikiri hivyo ni vigezo vitatu ambavyo naweza nikavitaja haraka haraka kwamba tunategemea tuvipate wakati mzima wa zoezi hili. Lakini kingine ambacho ni kikubwa, labda nikijumlisha tu haraka haraka, tunategemea kuwepo na uhuru wa watu kulindwa, watu kujilinda, watu yani kuwa huru zaidi, kwa maana kwamba sheria imlinde. Na bahati nzuri katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 1977 imeweka wazi kwamba mtu yuko huru kupata maoni, kutoa maoni, ibara ya 18 na ibara nyinginezo ambazo zimewekwa bayana. Kwa hiyo tunategemea, kwa mfano kile kitendo ambacho kimetokea kule Njombe, hatutegemei kwamba Njombe kule kwa upande wa Makambako, hatutegemei kijitokeze tena, na ndio maana tumeshachukua hatua ambazo ni stahiki kwa maana ya kwenda kwenye vyombo vya sheria ili kujua kwamba hatima ya watu waliotenda kitendo hicho inakuwaje. Kwa hiyo kukiwepo na uhuru na uwazi, watu wakawa tayari wakatoa maoni, tunategemea zoezi hili litaenda vizuri. Kwa ufupi hayo ndo hayo.
Sawa. Sasa ngoja nikatize kidogo kwa sababu umegusia, nisije nikalisahau hili.
Tunapokuja kwenye naam.
Umegusia kuwepo kwa vyama vya hiari NGOs kushiriki katika zoezi zima la kuelimisha wananchi, si ndio hivyo?
Naam.
Na nyinyi si NGO?
Ndio.
Katika watu walioomba vikundi hivyo zaidi ya 100, nyie mpo pia mmeomba kutoa elimu katika maeneo gani?
Ya, tumeomba kutoa elimu.
Maanake kama nihakikishie wewe ni mwanasheria kama ni kweli ama sio kweli kwamba kwa kila aliyeomba ameambiwa aainishe maeneo ambayo anahitaji kutoa elimu au ni katiba nzima?
Si kwa maana ya maeneo kwa upande wa kilichomo ndani ya katiba, isipokuwa ni maeneo kwa upande wa ukubwa au eneo la Tanzania. Kwa hiyo kwa mfano sheria haikuhitaji, yani sheria haihitaji wewe useme kwamba nitatoa elimu labda kwenye ibara ya 6 au sura ya 5 au ya ngapi. Hapana, isipokuwa sheria inakutaka wewe uainishe ni maeneo gani, ukubwa gani wa taifa ambao unaweza ukahudumia kwa maana ya kutoa elimu ya uraia. Kwa hiyo nafikiri nitakuwa nimekujibu. Kwa hiyo si kilichomo ndani ya katiba, isipokuwa ni ukubwa au eneo gani unaweza ukalimudu kwenda kutoa elimu.
Sawa sawa. Kwa hiyo nyinyi mmeomba eneo gani?
Tunategemea na tunaamini kwamba tutaitembelea Tanzania nzima.
Tanzania nzima, mikoa 27 ya Tanzania bara na mitano ya Zanzibar, mikoa 32.
Naam. Tunaamini tutafanya hivyo.
Na
Japo swali hilo nafikiri kuna wasemaji wake ambao wanaweza kufafanua, lakini tunaamini hivyo kwamba tutaeneza elimu ya uraia, tutatoa elimu ya uraia kwa maeneo yote ya Tanzania nzima.
naelewa. Sasa kuna okay, na hili nalo utaniambia pia kwamba lina wasemaji wake, lakini kueneza elimu hata kama mikoa mitatu minne ya Tanzania bara au minne ya Zanzibar au miwili, kuna gharama zake. Kwamba je, katika kupewa hii nafasi kuna wakati wowote tume imesema kwamba itawasaidia hizi gharama au ni wenyewe mnatoa hela kwenu?
Yeah. Umeuliza swali zuri sana ndugu mtangazaji. Niseme haya ni masikitiko yangu binafsi kwamba kwa kuwa swala hili la katiba, swala hili au mchakato wa katiba ni mchakato ambao ni wa kitaifa, ni wenye kukusudia au unawalenga Watanzania wote kwa ujumla wao, tulitegemea gharama zote, au mimi binafsi nitegemea gharama zote zibebwe na serikali. Lakini unaweza ukashangaa kwa mujibu wa sheria ya kura ya maoni wamesema zile taasisi au mtu binafsi atakayekuwa na hiari ya kwenda kutoa elimu waainishe vyanzo vyake vya kipato. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa mfano kama sisi pengine tutaenda kuchangishana changishana, atakayekuwa na hela kidogo, atakayekuwa na usafiri, lengo kwamba tuwasaidie au tuwafikie Watanzania. Lakini ni matumaini yangu kwamba, au ni yalikuwa matarajio yangu kwamba serikali, kwa sababu ni jukumu lake pia kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata elimu ya uraia, kwa hiyo ingebeba yenyewe majukumu haya na gharama hizi kuhakikisha kwamba watu Hata wale ambao wanaenda kupiga kampeni, iwe ya ndio iwe ya hapana, wote wagharamiwe na serikali, kusiwepo na upendeleo kwamba hao walipata kiasi kutoka serikalini au walibebwa na serikali au walibebwa na chama fulani. Kwa hiyo tutegemea usawa uwepo, kwa maana kwamba serikali kugharamia michakato mizima kuanzia kwenye kampeni, kuanzia kwenye elimu ya uraia mpaka kampeni na hatimaye kuhitimisha kwa kura ya maoni.
Je, hiyo kama tuchukue mfano kwamba serikali imeamua kwamba itatoa ruzuku, maana tunaita ruzuku kama ikitoa serikali, ili muende mkafanye hiyo kampeni, hakuwezi kuja malalamiko kwamba kupokea kwenu fedha kutoka serikalini kunaweza kuka compromise ile hasa hasa kutumia neno la Kiingereza compromise on your integrity.
Isingeweza kutokea na kamwe haiwezi kutokea. Kwa sababu gani? Sheria inatamka wazi kwamba ukishapewa kibali cha kwenda kutoa elimu ya uraia kwa mfano, lazima utaonyesha na nyenzo gani unaenda kuzitumia kuhakikisha kwamba elimu hiyo unaenda kuitoa inaendana na kile tume inachokusudia. Kwa hiyo, kwa mfano, unakusudia kwenda kutoa elimu ya uraia, unaenda kutumia nini? Nyenzo ni nini? Kwa hiyo utaonyesha kwamba kama nyenzo zangu labda ni nimesoma katiba, nimeielewa na vitu hivi ndio naenda kuonyesha kwa wananchi kwamba mapungufu au uzuri, unavipeleka kwanza tume. Tume inajiridhisha. Ikishajiridhisha inaona haviendi kinyume na taratibu na sheria za nchi, ndio wanakupa kibali. Kwa hiyo isingeweza kuleta mkanganyiko wa namna moja ama nyingine.
Kitu gani ambacho labda sisi kwa vile wengine hatukusoma sheria, kitu gani unadhani kwamba katika NGO hizi nyingi zilizoomba kinaweza kikaleta mkanganyiko kwenye upande wa labda tume? Wewe sio msemaji wa tume, lakini kisheria unadhani kitu gani mtu akizungumza kinaweza kikaleta mkanganyiko
Niwe wazi,
na wakapelekewa kunyimwa hata kutoa hiyo elimu?
nafikiri mambo hayo ni ya msingi kama yangekuwa yameainishwa na watu wenyewe wahusika. Kwa mfano, kama watu wangekuwa wamekaa wakabainisha kwamba matatizo wanayoyaona kwenye tume, kwa mfano labda ni uhuru wenyewe wa tume. Kumbuka Tanzania tuna Tume ya Taifa ya Uchaguzi, hatuna tume huru ya uchaguzi. Kwa hiyo pengine kama wangeweza kuliona hilo, wakasoma labda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara ya 74, wakaona labda muundo wa tume, uteuzi wa watumishi wa tume, wakalioanisha hilo, ndio ambalo sasa lingeweza kuwapelekea kuibua hisia kwamba katika hili hatuna imani na tume, au katika muonekano wetu sisi, kwa mfano tukiomba labda kwenda kutoa elimu, tume ina makusudio mabaya na sisi labda kama taasisi hatuna imani nayo na vitu kama hivyo. Sasa kulizungumzia hapo kiwa mtu mmoja bila kuwepo na mkusanyiko wa wahusika wenyewe wakubwa inakuwa ni kikwazo kikubwa, isipokuwa anachokifahamu na anachoamini Tanzania kupitia tume mbalimbali hata ambazo zishawahi kuundwa. Ukikumbuka kwa mfano tume ya Jaji Kisanga, tume ya Jaji Francis Nyalali, zote zimekuwa na ulalamishi mkubwa sana wa muundo tulionao wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo badala ya kuwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa muundo huu ambao tunao, tulitegemewa tuwe na ilikuwa imewekwa vizuri kwenye rasimu ya pili ya katiba kwamba tutakuwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, kwa maana kwamba wajumbe wake, watendaji wake wote wasingekuwa na ile kuteuliwa moja kwa moja na rais, isipokuwa wangeteuliwa na chombo maalum ambacho kingependekeza yale majina kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais na yeye asingekuwa na mamlaka ya kuteua mpaka hapa anapowapeleka wale watu waliopendekezwa bungeni. Bunge sasa, kwa sababu ndio wawakilishi wa wananchi, ndio lingeweza kusema hawa watu tunawabariki, wateue, wasimike, wale kiapo, wakafanye kazi. Kwa hiyo yapo mambo mengi sana, muundo, lakini pia utendaji kazi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo sasa ndo changamoto tulionayo kubwa sana kwa upande wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Kwa hiyo kama mpango huo bunge likichagua, ndo tutasema kwamba hawa watu wako huru, hata kama hilo bunge sehemu kubwa ya wajumbe wake ni wa chama kimoja.
Tunaangalia mchakato. Mchakato watumishi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imepatikanaje? Lakini licha kuangalia mchakato wa watu wamepatikanaje, tunaangalia muundo sasa. Muundo kwanza tunakuwa tumebadilisha. Baada ya kuwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi unakuwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Ikishakuwa huru ina maana, kwa mfano nimeanza nacho kifungu cha 6 cha sheria kura ya maoni inasema bayana kwamba tume iwe huru. Hii ni kujaribisha au ni kujaribu kuiondolea ule usumbufu ambao mara nyingi wanasumbuliwa na wanasiasa, mara nyingi wanasumbuliwa na matamko mbalimbali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunapenda siku moja itokee tuwe na tume huru ya uchaguzi. Tukifika hapo tutasema tunaenda vizuri.
Asante Bwana Mtwazi. Labda tuzungumzie sheria inayowalinda Watu wenye ulemavu inazungumziwaje? Sheria inawalindaje watu wenye ulemavu? Labda kama najua lazima umesoma wewe mwanasheria, umesoma ile katiba inayopendekezwa kwamba inawalindaje watu wenye ulemavu?
Naam, nakushukuru sana. Kwanza kabla ya kuingia kwenye sheria yenyewe ya watu wenye ulemavu, tuangalie katiba sasa ambayo ni sheria mama inasemaje. Kwa mfano, kuchagua ama kuchaguliwa tunasema ni haki ya msingi, ni haki ya kikatiba ya mtu na ana wajibu wa kuitekeleza. Na hii sasa haitoki hewani, ipo ndani ya ibara ya 5 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia ukiwazungumzia watu wenye ulemavu, ukiingia kwenye ibara ya 13 ya katiba hiyo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya 1977 inaweka wazi kwamba kusiwepo na unyanyapaa, isiwepo na unyanyapaa, Kiswahili chake kingine ambacho tunaweza kukitumia ubaguzi, ya mtu asibaguliwe kwa rangi, kwa dini, kwa jinsia, kwa vyovyote vile.
Ubaguzi.
Kwa hiyo sasa, na bahati nzuri baada ya kuyatambua hayo, kukawepo sasa na sheria yenyewe. Baada ya mashinikizo mbalimbali, bunge liamua kutunga sheria inayowalinda watu wenye ulemavu, na sheria hii ni sheria ya 2010. Kwa hiyo ni sheria namba 9 2010. Imeweka bayana, imeweka vizuri kwamba serikali inatakiwa kuwajibika kuhakikisha inawajengea mazingira wezeshi watu wenye ulemavu kushiriki katika michakato mbalimbali. Lakini pili, kabla ya hapo, ukisoma hata kifungu cha 9 cha sheria ya kura ya maoni, na chenyewe kimeweka wazi kwamba kila mtu anayestahili, kwa maana kwamba warau tuzungumzie katika mchakato huu watu wenye miaka 18 au wanakaribia kufikia miaka 18, kwamba waliojiandikisha kwa ajili ya uchaguzi mkuu sasa mwezi wa 10 wanaweza kaandikishwa hata ambao wanakaribia miaka 18 ili kufikia mwezi wa 10 wawe tayari wamefika miaka 18. Imeweka wazi kama mtu atakuwa ameandikishwa kwenye daftari la kudumu wa upande wa Zanzibar au kwa upande wa Tanzania bara, ana wajibu na ndiye ana wajibu na ndiye mwenye ruhusa ya kwenda kupiga kura. Lakini ukiangalia sasa kwa mfano kwenye sheria yenyewe hii ya watu wenye ulemavu imeweka wazi kwamba serikali itahakikisha mazingira wezeshi, kwa maana kwa mfano kuna walemavu ambao hawawezi kutembea kwa mguu, itengeneze vituo vile vya kwenda kupigia kura au kwenda kujiandikishia viwe ni wezeshi kwamba hao watu wanaweza kutekeleza haki yao ya msingi kwenda kuandikisha au kwenda kuchagua. Kwa hiyo tunaliamini hilo likitekelezwa vizuri, hao watu wenye ulemavu hawatakuwa na sababu au hata nyuma haki yao ya msingi kwenda kushiriki mchakato huu mzima ambao ni mchakato wa kihistoria. Lakini kingine kikubwa, imeweka bayana kwamba watahakikishiwa hawabaguliwi. Sio mtu anakuja ni mlemavu labda wa ngozi au ni mlemavu wa miguu au ni mlemavu wa chochote kile, mtu anakuambia nafasi yako hapa haipo. Kwa hiyo tunaamini kwamba katika mchakato huu serikali itakuwa imeweka mazingira wezeshi, serikali itakuwa iko vizuri, itakuwa iko makini kuhakikisha hawa watu wanalindwa kwa mujibu wa sheria yao walioiweka. Lakini kingine kikubwa, unaweza ukaona hata sisi wadau mbalimbali ndani ya jamii pia tukishirikiana na taasisi mbalimbali za kiserikali kwa maana ya vyombo husika. Kwa mfano kuna kamishna ngazi za kata, kamishna ngazi za kijiji, kamishna ngazi za wilaya, lakini pia kuna wizara ambayo inawajibika moja kwa moja. Imetakiwa au imeagizwa kwa mujibu wa sheria kwamba hawa watu watambuliwe. Kwanza ukishawatambua ni jambo kubwa katika kuelekea kuwafanikishia zoezi lao waliokuwa wanahitaji watekelezewe. Lakini kingine kikubwa, kuwawekea mazingira ambayo yatawafanya na wao waweze kushiriki pasipokuwa na hofu. Hapo tunakuja kwenye swala zima la ulinzi. Na unaweza ukaangalia kwamba ulinzi kwa mujibu wa takwimu tulizonazo kwa upande wa wenzetu wenye ulemavu wa ualbino si imara sana, hasa ukiangalia mikoa ya kanda ya Ziwa. Kwa hiyo tunategemea na tunaamini kwamba serikali ni sikivu. Kama itakuwa sikivu, itatengeneza mazingira na sheria zitafuatwa za kuhakikisha watu hawakosi kwenda kushiriki uchaguzi, hawakosi kwenda kushiriki kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la kupiga kura, na wanashiriki kikamilifu katika kupata elimu na haki zao za msingi, mojawapo kipindi cha kampeni, lakini kipindi cha elimu ya uraia. Kwa hiyo kwa maana hiyo ukiviangalia vyote kwa pamoja wao au kwa undani wao, ni vitu ambavyo vinawezekana kama serikali itakuwa imeamua kwamba wakati ndo huu, hawa watu tuwatambue, hawa watu tuwawezeshe, hawa watu tuwatengenezee mazingira stahiki na wezeshi kuhakikisha kwamba na wenyewe wanashiriki.
Sasa kwa muda sio rafiki sana kwa hatua hii tuliofika, tumefikia karibu na ukingoni mwa kipindi chetu. Hasa kwa haraka haraka sasa, mimi nilikuwa nataka kujua kwamba nafasi hii imeshatolewa sasa hivi kwa NGO kwenda kutoa. Niliona kwenye gazeti tangazo kwamba Tume ya Uchaguzi inawataka wote mwende mkachukue vile vibali vinavyowaruhusu.
Tuchukue kwamba mmesharuhusiwa. Sasa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, yale mambo mnayoenda kuelezea kwa wananchi kwa mikoa hiyo yote mliosema, mnaenda kuwashawishi watu kwa kuwaelezea uzuri wa kifungu kwa kifungu, ili waweze kusema ndio au hapana, au mnachagua tu vile ambavyo vinakinzana kwa maoni yenu na haki za binadamu basi?
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji. Labda nianze kwamba si kweli kwamba tunaenda kuchambua vile vibaya ndio tunaenda kuwapelekea wananchi, la hasha. Ukifanya hivyo unakuwa unapiga kampeni na unakuwa hutoi elimu ya uraia. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kina uzoefu mkubwa sana katika utoaji wa elimu ya uraia, na hii kazi imekuwa ikifanywa na kituo kwa muda mrefu sasa. Kwa hiyo na hawa watu wa tume walipokuwa wanakupa vibali wamekuwekea masharti kwamba masharti haya yafuatwe. Mojawapo ya masharti si kwenda kuchochea kwamba katiba hii ni mbaya kiasi hiki, kwa hiyo ipigie kura ya hapana. Hapana. Kinachoenda kufanyika ni kwamba unaenda kutoa elimu ya uraia. Kwanza, Mtanzania ajitambue. Pili, Mtanzania ajihusishe moja kwa moja na uelewa wa moja kwa moja kwamba katiba ni sehemu ya maisha yake. Lakini baada ya hapo umwezeshe Mtanzania aweze kupata picha halisi na alinganishe maoni aliyoyatoa kwenye rasimu ya pili ya katiba na katiba inayopendekezwa, aweke kwenye mzani. Bahati mbaya sasa naweza nikasema kwamba katiba inayopendekezwa zimeanza kugawiwa kwa kuchelewa, na hata kama zimechelewa bado pia sio nyingi. Kwa hiyo Watanzania wanaweza wakaona kwamba hawataipata fursa ya kuisoma walio wengi. Nasikia wanatakiwa waisome kwa makundi. Sasa hiyo makundi sio ni kutembeleana kwamba mjumbe na kuomba.
Asante. Asante sana mwanasheria wetu Bwana William Mtwazi ambaye kwa muda wote tumekuwa naye hapa akielezea changamoto mbalimbali zinazoambatana na kura nzima ya maoni ambayo tunatarajia kuifanya hapo tarehe 30 mwezi huu kama mambo yote yataenda jinsi yalivyo ainishwa. Jina langu ni Kibwana Dachi. Nakumbuka katika studio leo tulikuwa na William Mtwazi, mwanasheria kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, na hadi wakati mwingine tunakutakia utazamaji wa vipindi vinavyofuata hapa Channel 10. Asante sana kwa kuwa nasi na endeleeni na vipindi vinavyofuata hapa Channel 10.
Asante sana.
Asante sana bwana, muda ni mfupi.